Tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipomwapisha Mzee Ramadhani Nyamka kuwa Kamishna Jenerali wa Magereza, miongoni mwa maagizo aliyompa ni kuhakikisha wafungwa wanabadilika tabia zao kupitia stadi mbalimbali za maisha. Katika muktadha huo, PHQ Habari ikiwa katika kutimiza majukumu yake ya kila siku, imepata fursa ya kutembelea Gereza Kuu Lindi lililoko mkoani Lindi ili kuona ni kwa namna gani uongozi unamsaidia mkuu wa jeshi kutekeleza agizo hilo. Na hapa ni mkuu wa gereza, kamishna msaidizi wa magereza Dominic Byamungu akionyesha stadi hizo.
Haya, kama unavyoona katika kutekeleza maelekezo na maagizo ya Kamishna Jenerali wa Magereza Afande CGP Nyamka, Gereza Lindi linao utaratibu wa kufuga kuku wa kienyeji na mpaka sasa wako 480, walikuwa 507. Baadhi walipata changamoto ya maradhi ya kideri, lakini hata hivyo tunaendelea vizuri na chanjo na kuwahudumia. Kuku wa kienyeji wanahimili maradhi na magonjwa, japo magonjwa ya mlipuko yanapojitokeza kama ya kideri, basi wachache wanaweza wakajikuta wamepata maambukizi na kuugua. Hata hivyo tunaendelea vizuri. Mradi wetu huu unasaidia kuwarekebisha wafungwa kwa maana ya kujifunza ufugaji, na tunaamini kuku wa kienyeji ndio ambao tunaishi nao uraiani, majumbani, familia nyingi zinaweza kumudu. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunakuza uzoefu na uwezo kwa wafungwa ambao itawasaidia wao. Kwa mfano kuku mmoja mathalan kwa bei za vijijini unaweza kukuta 7,000, 8,000. Hiyo inaweza kumfanya mfungwa anayetoka hapa kuweza kujiamini, kuanza mradi wake mdogo na kuweza kujikimu kwa kipato cha kuendeleza familia yake na kuepukana na changamoto nyinginezo za kuingia katika makosa. Kwa hiyo unavyoona mradi wetu una kuku mchanganyiko mbalimbali, lakini wote hawa ni juhudi na nguvu ambayo Mheshimiwa Kamishna Jenerali ametuwezesha kwamba tusubutu kufanya kazi hii. Tunaendelea na tunaamini hatutomwangusha. Changamoto ndogo ndogo za maradhi, magonjwa yapo, lakini kadri tunapokuwepo tunatumia madawa ya kisasa, lakini bado kuna baadhi ya wahalifu na askari wanatusaidia kupata dawa za asili za kienyeji ambazo zinatumika katika maeneo yao, ambao na sisi kama gereza tunaziadapt ili kuona tunaendelea kuwahudumia kuku hawa vizuri, ili mwisho wa siku wengi waweze kujifunza na kuweza kufanikiwa hapo katika maisha yao raiani. Kwa hiyo kama unavyoona kwetu wako katika mazingira hayo, na mimi naongea ni kamishna msaidizi wa magereza Byamungu ambaye ndio mkuu wa gereza hili kuu Lindi. Nakushukuru sana na nafikiri mwenyewe umeshuhudia, sio kwa ripoti za makaratasi, bali ni ripoti za kuona kwa macho. Karibu sana Lindi. Kama unavyoona tunatumia ufugaji wa asili, kwa maana tunatumia vyombo vya asili, hebu beba lile mbalimbali vya kuwekea chakula na maji. Beba. Hatutumii zana ngumu. Lete la maji. Hilo. Hilo hilo. Nenda hapo. Lete la asili. Chap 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 chap. Hapo unapoona wamesha shiba, ndio maana wanajiandaa kulala. Hawa ikifika saa 10 wanakuwa na akili ya kulala. Kama ninavyosema tunatumia zana za asili, eneo la asili, na huwa tunawatilia madawa ya kawaida kwa ajili ya chakula. Namna hiyo. Hizi Ni pumba ambazo zimechanganywa na tunaweka dagaa, mashudu pamoja na damu kwa ajili ya kuongeza viinilishe. Ni pumba za mahindi za kawaida tunazinunua katika masoko ya kawaida kabisa kwa bei za kawaida kabisa. Yale mayai, hebu fungua. Kuna kuku kama nilivyosema, baadhi wenye kualika washafikia hali ya kutaga, na mayai huwa tunakusanya, wanapoanza kulalia tunawekea wachache wachache. Takribani sasa hizi tuna mayai karibu 40 ambayo ndani ya muda huu yamepatikana, na tunawekea kuku ambao wanaanza kulalia. Ngoja tupate nani sehemu ambapo tunayatunza. Wachache wakiwa wanalalia, tunachofanya kuku wale ambao wameanza kutaga, nani karibu kuku wale ambao wameanza kutaga, basi ili mayai haya yasiweze kuvurugika, huwa tunajaribu kuyapunguza na kuyaokota. Kama unapoona hapa tunayo mayai karibu yanakaribia tray kujaa. Haya ni baadhi ya kuku ambao wametaga ya kienyeji kabisa, na kwa sababu likalao lilivyo, unaona ni kuku wachache wameanza mradi huu, kwamba sasa wanapoanza kulalia, kuku anapoanza kulalia tunapunguza baadhi ya mayai kuanzia 10 hadi 13 tunamwekea. Lengo ni kwamba anapata mayai machache ambayo anaweza kuyapa joto na kuyatotoa vizuri. Kwa hiyo wanapotaga tunakusanya, tunaweka, wanapoanza kulalia tunapunguzia kidogo kidogo kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa endelevu. Kwa lika la kuku wetu kama ulivyokwisha waona ni kwamba baada ya kama miezi miwili mitatu wengi watakuwa katika lika la kutaga. Kwa hiyo tunategemea kuokota mayai mengi na kuwarudishia wenyewe wayalalie na kuyatotoa ili tupate kuku wengineo. Kwa hiyo mradi Mungu akijalia ukiendelea kwenda hivi, ndio maana nikasema tunaweza tukafikia kuku 1000 ndani ya muda mfupi kuliko ambavyo wengi wanatarajia. Tunaomba heri, malazi yasiwakute, magonjwa ya mlipuko, lakini na sisi wenyewe tumekuwa tuwe waadilifu katika kuendelea kuwahudumia, kwa maana kuhakikisha haya yanayopatikana yanarudi kwa ajili ya kuzalisha kuku wengine. Kwa hiyo huu ni mfano wa mayai machache ambayo tumesema tumeanza kuyakusanya na kuwarudishia, kuonyesha kwamba mradi huu ni mradi mzuri unatusaidia sana.
Afande mkuu wa gereza, ni jitihada kubwa ambazo umezionyesha. Naona ni kuku takriban 480. Matarajio yako ni kufuga kuku wangapi?
Matarajio kwa mradi huu nadhani wanaweza wakafika hadi kwenye 1000 hivi, kwa kuwa hawa wa kienyeji uzuri wake wapo katika rika la kukaribia kuanza kutaga. Washaanza kutaga wachache, umeona baadhi, lakini kwa utagaji wao kuku wa kienyeji anaweza akawa na mayai 10, 12, 13 akilalia, na tukiweza kuyatunza vizuri, basi naamini katika kila mayai 13 angalau mayai vitoto vifaranga 10 vinaweza vikatotolewa na kuishi salama kabisa. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi na kuku wetu hawa watakuwa wanazidi kiwango mara mbili ya hiki, kwa kuwa asilimia kubwa ya kuku tuliokuwa nao kwanza ni aina ya wa kike, sio majogoo wengi. Kwa hiyo hawa tunaamini kwa chakula wanachokipata ndani ya muda mfupi watakuwa wameshafika zaidi ya 1000.
Umedhubutu na umeweza, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kutekeleza agizo la Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka na serikali kwa jumla kurekebisha tabia za wafungwa kupitia miradi mbalimbali. Je, unawaambia nini wakuu wengine wa magereza katika kufanikisha azma hii?
Mimi nawaambia wakuu wa gereza wenzangu popote pale katika magereza waliopo Tanzania bara, wasishindwe kusubutu wala wasiache kufanya, kwa kuwa utekelezaji wa maagizo haya ni muhimu kwetu kwa jeshi kwa ajili ya kuwarekebisha, lakini vile vile kwa ajili ya kitoweo, mayai, chakula, mboga kwa hawa mifugo ya aina ya kuku. Kwa kuwa naamini wakiwa wengi tunaweza tukakuta tukaanzisha mradi wa biashara ya kuku wa kienyeji. Nimepita maeneo mbalimbali, hasa karibu pale na Msalato, nimeona kuna mnada wa mbuzi Msalato. Sisi huku Lindi tunaweza tukawa na mradi wa nyama choma ya kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ikasaidia kuongeza kipato cha miradi ya gereza, ambayo hicho nacho kitaweza kuboresha shughuli nyingine mbalimbali za gereza ambazo zipo. Kwa hiyo kwa kusubutu na kufanya inakuwa imetupigisha hatua moja kwenda hatua nyingine na kupunguza changamoto za kibajeti ambazo wengi tunaona kama zinatubana, lakini kumbe ni kushindwa kusubutu. Kwa kusubutu Mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo wakuu wa gereza wenzangu waendelee, naamini wapo ambao wamefanya zaidi yangu na naamini ambao bado wanajikongoja kongoja, wasiache. Tupambane, tusukume gurudumu liende mbele.
Ombi lako kwa mkuu wa jeshi.
Ombi langu kwa mkuu wa jeshi, kwanza nimshukuru kwa kutuanzishia, kutubunia miradi ambayo sisi tunatakiwa kuisikiliza na kuitekeleza. Lakini ombi la pekee katika miradi hii ya kuku, basi niombe pale ambapo kunakuwa na changamoto ambazo sisi tunazo aweze kuzisikia na kuzipokea na kuona namna gani ya kutusaidia. Mathalani katika kituo changu sina mtaalamu kabisa wa mambo ya mifugo na hasa hii jamii ya ndege, kuku. Unaona? Kwa hiyo kama anakuwa na fursa ya wataalamu mbalimbali wapo katika maeneo mengineyo, kama wako wengi kidogo au watoshi, basi anaweza akatupitishia mmoja mmoja ili kutia chachu ya ili zoezi liende kwa uzuri zaidi. Hizi ni juhudi za kibinafsi binafsi na uwezo binafsi ambao tunautumia tumia, lakini nadhani tungepata wataalamu wa mambo ya ndege hapa, mambo labda yangekuwa mazuri zaidi ya hivi yalivyo. Kwa sasa kuna mtaalamu mmoja anamtumia Koplo Nasiri, yeye kimsingi karibu. Yeye hajasomea habari za kuku, lakini kwa sababu ni swala la kuthubutu amethubutu. Amethubutu na ananisaidia katika kujaribu kuadapt mambo mbalimbali ya ufugaji, na ndio anayesababisha mradi huu uwepo hapa kama ulivyo. Kwa hiyo ombi langu ni kama kuna wataalamu wa kuku, ndege, mifugo katika vituo ambao hatuna, basi akifanya lile database yake atupitishie katika kuku na miradi mingine ambayo tunayo.
Asante sana.
Yeah.
Kutokana na ufugaji huu wa kuku wa kienyeji, wanafunzi nao wamefundishwa na kufundishika tayari kupambana na maisha baada ya kumaliza vifungo vyao.
Kidogo kidogo. Kama unavyoona baadhi ya wafungwa wakiendelea kujifunza na kuwahudumia kuku kwa kuwapa maji safi ambayo yatafaa katika lishe. Hii ikiwa ni sehemu ya urekebishaji. Weka funika. Zoezi linaendelea. Hawa ni baadhi ambao tunawafundisha, nao wanaendelea vizuri. Na kama nilivyosema, vyombo vyetu sisi ni vya asili kwao, utu wake wa kienyeji, na gharama za matunzo ni nafuu. Hakuna ambaye anaweza kuzishindwa. Hiyo ndio uzuri wa kuku wa kienyeji. Kwa hiyo unaona kabisa kwa kifaa kama hichi au kifaa kama hichi ambacho ni plastiki ilikuwa la mafuta limekatwa na kusafishwa vizuri, mfungwa hata kama ana kipato kidogo huko nje ana uwezo wa kumudu na kuwekea kuku wake maji wakaishi. Hahitaji kuingia gharama au kushindwa kwa kuwa vifaa vinavyotumika ni vya kawaida. Au kifaa cha chakula kama hiki hapa. Hii ni mbao, tena sio mbao halisi, ni wenyewe wanaita mabanzi. Imekatwa vizuri na imetengenezwa vizuri. Hizi tumeweka kingo kwa ajili ya kuzuia kuku wengine kuingia kwa ndani na kuzuia wengine wasile. Kwa hiyo hizi ni gharama ndogo ambazo mfungwa wa kawaida kabisa wa maisha ya Kitanzania ambao anaishi katika mazingira yetu ya kawaida anamudu kutengeneza kifaa hiki kwa gharama ndogo kabisa na akahudumia kuku wake vizuri katika eneo lake la nyumbani. Familia ikapata angalau mayai, nyama, protini, watoto wasiweze kulala njaa na kipato kidogo cha kuongeza mahitaji mengineyo ya familia yanapatikana. Kuku wameshiba sasa hivi hawa wameshiba. Basi kidogo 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 kidogo. Karibu. Basi. Hawa sasa hivi wameshakula sana. Kwa hiyo wanafanya mazoezi. Kwa maana wengine wamepumzika, sio kwamba wana njaa. Basi karibu Lindi, huenda siku nyingine ukija tutapata angalau wa kitoweo. Kwa sasa bado tunaendelea na uzalishaji. Karibu sana.
Asante.
Yeah.
Gereza Kuu Lindi lililoanzishwa mwaka 1976 likiwa na uwezo wa kubeba wafungwa 44 na kisha kujengwa upya mwaka 1980 kutokana na uhitaji wa kukua kwa mji wa Lindi na hatimaye kuwa na uwezo wa kubeba wafungwa 310. Mbali na mradi huu wa ufugaji kuku wa kienyeji, Lakini pia ipo miradi mingine inayotumika kurekebisha tabia za wafungwa, mfano mradi wa chumvi, matofali na fremu mbalimbali kama mkuu wa gereza anavyoeleza.
Basi kama unavyoona mbele yako hapa, hili ni mradi jengo jipya, na jengo hili tunamshukuru afande RPO, kamishna msaidizi wa magereza Edith Mbogo, ambaye alitoa wazo la ubunifu na kutoa msaada katika kulifikisha hapa lilipo. Lengo la jengo hili kwa chumba cha kwanza hapa ni kuwa na kuweka duka la bidhaa za kawaida kabisa kwa ajili ya matumizi ya jamii ya maeneo haya, lakini vile vile kwa ajili ya visa ndugu wa wafungwa wanapokuja kuwatembelea kupata bidhaa ndogo ndogo zinazoruhusiwa magerezani kuwapatia ndugu zao ambao ni wafungwa. Lakini kwa upande wa pili hapa, malengo makuu ilikuwa ni kuweka kiwanda kidogo cha ushonaji, kwa maana ya kuwa na vyerehani vichache na wafungwa wachache ambao watafanya kazi ya ushonaji kwa ajili ya bidhaa, kwa maana nguo za kifungwa, lakini vile vile nguo nyingine za kwa watumishi ama ndugu wengine wa kiraia ambao watapenda kupata bidhaa zetu. Kubwa ni kuongeza ujuzi na uzoefu, uwezo kwa wafungwa, lakini pia kutoa huduma kwa jamii ambayo tunayo. Lakini kama unavyoona tumefika hatua hii, tumeweza kupaua, tunaweza finishing nyingine za ndani ikiwa pamoja na kupata mashine. Lakini mradi huu pamoja kwamba upo gerezani, lakini msaada mkubwa sana wa ubunifu na uwezeshaji unafanywa na afande RPO wetu, afande Mbogo. Yeye ndo ametoa chachu na anasaidia pale ambako anaona kidogo gereza tunakwama. Tunamshukuru kwa hilo na tunaamini mradi huu utapokuwa umeimarika vizuri, basi kinachopatikana hapa kitasaidia vile vile kuboresha huduma za shughuli za kiutawala gerezani. Hilo ndio lengo kuu la eneo hili. Aidha, afande Mbogo tunamshukuru kwa kutuwekea na mradi mwingine kwa upande wa pili. Unaona kuna jengo pale na lenyewe lipo katika hatua ya linta, talikaribia lile nalo kimsingi ni kwa ajili ya kuweka kiwanda kidogo cha vitu vya thamani, furnitures. Tumefikiria katika eneo la Lindi hapa huduma ya furniture za majumbani ni chache. Kwa hiyo tukaona tuweke, afande akaona atoe wazo na ambalo analisapoti pia yeye mwenyewe afande RPO kwa kiwango kikubwa, tuweke huduma za utengenezaji wa vifaa vya majumbani, vitu kama masofa, makochi. Wengi huko wamezoea kukalia vitu vya asili kwenye kuti la mnazi. Sasa tubadilike kidogo, hapa ni barabarani. Tunaona hii ni barabara kubwa inapita magari ya kwenda Mtwara na Lindi, ambapo wengi wanaweza wakanufaika. Tukitandaza bidhaa zetu vizuri hapa, tunaamini itakuwa zaidi ya Isanga. Asante sana. Tofali hapa zikai. Ujenzi kwa mkoa wa Lindi wamehamasika sasa hizi, watu wanaanza kutumia vifaa vya kisasa kwa maana tofali za block. Kwa hiyo kwa gereza Lindi tofali hazikai. Hivi hapa zilipo tayari zina wateja hizi. Tunasubiri ziwe tayari tu na zigeuke. Kama unavyoona wafungwa wanarejea, hao wengine wanatoka kwenye mradi wa chumvi, lakini ni sehemu ya kwetu. Tofali hapa zikai tunatuma hivi. Wananchi wetu wanapenda tofali hizi kwa sababu ni imara na zinapigwa katika mazingira ambayo. Kwa hiyo kama ninavyokueleza kwamba tofali gereza Lindi hazikai. Watu wengi wa Lindi wamehamasika ujenzi wa nyumba za kisasa wakitumia tofali ambazo zinapatikana, na hii ni chachu iliyotokana na kuanzishwa kwa kiwanda cha simenti cha Dangote. Kwa hiyo sisi hapa tunazo tenda za tofali na wateja kila unapopiga wanahitaji saa hiyo hiyo ikatumike, ila kwa ajili ya kupata ubora na uimara zinakaa siku mbili tatu kwa ajili ya kumwagiliwa na kisha tunawasambazia. Changamoto kubwa iliyopo ni upatikanaji wa mchanga. Mchanga unapatikana eneo la mbali kidogo, kwa hiyo kidogo ndio unakuwa na gharama, lakini bei za simenti tunashukuru zipo za kawaida kabisa. Mfuko mmoja tunapata kwa shilingi 15,400 hivi, tunastahili kupiga za kutosha. Na tunazo mashine za kisasa kabisa ambazo zinatumia umeme kwa ajili ya zoezi hili. Kwa hiyo huu ni mradi ambao tunaendelea nao, na kama nilivyokueleza awali kwamba hili ni jengo ambalo tunategemea kwa ajili ya vifaa vya thamani kwa maana furnitures majumbani. Lipo katika hatua hii, ni jengo ambalo linaendelea na ni juhudi za afande RPO, afande Mbogo katika kuona linafika hapa.
Lengo ni kwamba gereza lipate mradi huu kwa ajili ya kuendeleza shughuli nyingine za kimagereza. Tupo katika hii hatua ya upauaji na tunaamini tutafika. Na kama unavyoliona ilivyo, basi vifaa vyetu vya furniture mbalimbali zitatengenezwa eneo hili na kutunzwa na kufanya kama kutangaza huduma kwa jamii yetu ambayo itakuwepo na wapita ambao watakuwa wanapita hapo. Karibu sana Lindi, tupo tunajaribu kupambana kidogo kidogo. Tutafika, hatujafika tutafika. Ya, kama nusu. Hizi ni mashine zetu za ndani kwa ajili ya uzalishaji wa tofali. Nakumbuka uliwahi kufika kuna kuzipata. Hii ni mashine kwa ajili ya kuchanganyia, mixer. Inayoweza kuchanganya mfuko mmoja na nusu, ni ndogo lakini tunaenda nayo hivyo hivyo. Hizi ni mashine kwa ajili ya kupiga tofali. Tunazo mbili zinatumia umeme pia na zenyewe, na tuna uwezo wa kubadilisha kibao kwa maana kupiga tofali za inchi 5 au za inchi 6 kulingana na jinsi wateja ambavyo wanazihitaji. Uzuri wa Lindi, changamoto ya umeme sio kubwa kama vile ambavyo nafikiriwa. Umeme huwa unakatika kwa muda mchache sana. Kwa hiyo kila siku tuna uhakika wa kupiga mifuko kadiri ambavyo tunakuwa na nguvu ya kupiga, lakini wastani kwa siku tunaweza kutengeneza mifuko 40. Ndio kituo chetu kina shughuli nyingine mbalimbali, lakini wafungwa tunaoweka hapa wanatengeneza mifuko 40, na tofali zetu zina ubora kwa sababu tunatengeneza mfuko mmoja tofali 35 zile za inchi 5. Na wateja wanapenda, tunapenda kuwakaribisha tena wapate huduma bora ya kisasa hapa, ambayo mradi huu pia ni sehemu ya urekebishaji wa wafungwa kwa maana ya kuwafundisha shughuli za mikono zinazohusiana na ujenzi, hasa utengenezaji bidhaa za kutengenezea nyumba. Mfungwa anatafuta namna ya kuchanganya, namna ya kutoa hilo tofali, basi akitoka asizurure zurure, anaweza kujishughulisha kwa namna moja au nyingine katika viwanda vidogo vidogo ambavyo vilipo. Jirani tunazo ofisi za SIDO ambazo nao ni watengenezaji wa hizi mashine. Basi tunajulisha na wafungwa kujua kwamba kuna fursa pale, kwa maana wanaweza wakakopeshwa au wakanunua kwa namna nyingineyo, mfungwa asipate changamoto. Sasa nimejifunza magereza, nikitoka magereza napateje mashine yangu? Kwa hiyo tuna ushirikiano na watu wa SIDO, kwa maana mfungwa baada ya hapo anaweza akafanya mawasiliano na jamii yake wakamsaidia kupata mashine au kujiunga kikundi kwa pamoja, wakapata mashine yao ndogo kwa mkopo, wakaendeleza mradi maishani na kuwafanya wasirudi tena magerezani kwa sababu wamekosa shughuli nje. Kiwanda kidogo, lakini tunaamini kinatusaidia na kitaendelea kutusaidia kwa maana ya urekebishaji na mambo ya kiutawala. Hapa ni sehemu ya hifadhi ya maji ambayo tunapokuwa tumehifadhi. Kwanza chanzo cha maji hii tunacho kisima. Tunatumia maji ya kisima cha kuchimba ambacho tunaifunga pump ambayo ndio inasukuma maji kwa ajili ya mradi huu wa tofali. Tulichagua chanzo hichi kwa maana ya kupunguza gharama za uzalishaji. Manake tofali inahitaji maji baada ya wakati inatengenezwa na baada ya kutengenezwa. Sasa maji ya mamlaka ya maji yanakuwa na gharama. Kwa hiyo tulianzisha chanzo cha kisima kirefu kiasi, tumefunga mota, kwa ile mota ndio inasukuma maji kuja eneo hili. Haya maji yanatumika kwa ajili ya uzalishaji wa tofali. Lakini pia tuna tenki la kuhifadhi maji ambayo nao ni chanzo hicho hicho, kwamba maji tunayo pale na tunayo hapa, ili mradi huu usikwame au usisimame kwa sababu ya maji. Hivi ni vyanzo vyetu vya maji kwa ajili ya uzalishaji wa tofali.
Kwa hiyo maji yanapatikana msimu wote.
Haya maji yanapatikana msimu wote wa Lindi ambayo Lindi ipo.
Je, kwa dharura, kwa mfano maji yale ya mamlaka yakiwa yamekatika, haya yanaweza kutumika kunywa?
Haya maji yana asili ya chumvi kiasi, sio nyingi. Kwa hiyo na yenyewe ni salama kwa kunywa. Lakini sisi tuliweka maalum kwa ajili ya uzalishaji wa tofali. Ni maji salama kabisa, kwa hiyo hata wanaotumia wapo salama, kama unavyoona ni meupe kabisa, hayana rangi nyingine na wala hayana chumvi kali, na ili kuonyesha kuwa ni salama wala sina wasiwasi. Hivyo ni safi kabisa, ila sisi tulichagua chanzo hicho kwa ajili ya kupunguza tu gharama za uzalishaji. Unajua biashara yote unataka kuifanya ni kupunguza gharama za uzalishaji. Kwa hiyo sisi tulibuni chanzo hiki na kinatusaidia, kinatufaa, na matofali yetu yanamwagiliwa kwa ubora zaidi kwa sababu ya vyanzo hivi.
Kwenye gharama za kuchimba mlipataje hizo fedha?
Kwanza nguvu kazi iliyotumika kutengeneza hii ni ya wafungwa ambao tunao. Kwa hiyo cost inaweza ikawa ni zero, lakini si zero kwa maana lazima kulikuwa kuna ujuzi na utaalamu umetumika. Lakini pia chanzo cha kujenga hiki kalo tulitoka katika vyanzo vingine vya uzalishaji. Tulikuwa tuna bustani yetu na tulipata miradi mingine ya nje midogo ambayo chanzo chake ndio ikawa uzalishaji wa tofali za kutengeneza hili gharama. Lakini haikuwa gharama kubwa sana kwamba iliyohitaji kwamba tuweze kuomba ufadhili sehemu nyingine, ila ni vyanzo vidogo vidogo vya ndani vilivyopelekea kusababisha mradi wa maji hapa kuwepo. Kwa upande wa mradi wa mashine tulipata ufadhili wa kuazimishwa mashine za thamani kwa milioni 7. Kwa hiyo baadaye tukawa tunarudisha kidogo kidogo kwa yule ambaye alikuwa ametuazimisha hizo mashine, kwa maana tulikopeshwa kiwandani katika viwanda vya mashine ambavyo vipo hapa mjini, na hilo deni tuliweza kulilipa. Mashine hizo ni zetu, hatudaiwi hata shilingi za gereza. Kwa hivyo ndio vyanzo ambavyo tulipata msaada kwa maana ya kukopa pale, lakini maji hapa tulienda vizuri.
Asante.
Haya.
Aidha, si tu uongozi wa gereza Lindi chini ya mkuu huyu wa gereza wa 19 tangu kuanzishwa kwake, ambaye kimsingi kiongozi huyu amehamishiwa pale tangu tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2023 akitokea magereza mkoa Songwe. Uongozi umeendelea kusimamia miradi ya kuchochea uchumi huku ukiwa ni shamba darasa kwa wanafunzi kwa maana ya wafungwa, bali pia ipo miradi mingine ya ujenzi wa nyumba kwa ajili ya makazi ya maafisa na askari, bila kusahau utunzaji wa mazingira kupitia upandaji miti. Kimsingi zipo nyumba nzuri zimejengwa ili ari nyingine zinaendelea kujengwa.
Katika kutatua changamoto za makazi kwa askari kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya ubunifu vya gereza, tulianzisha mradi wa nyumba ya askari 2 in 1 na tumeweza kufikia hatua hii ya linta. Kilichopo hapa ni kufanya finishing ya kufanya upauaji, finishing zingine za madirisha na bati. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo ni kwamba tunaendelea kupambana kwa vyanzo vyetu tulivyonavyo vichache, na iwapo tukipata boost au msaada wa haraka, tunaamini jengo hili litakuwa limetuokoa sana katika kupambana na changamoto ya makazi kwa maafisa na askari ambazo tunazo.
Na kwa upande wa mazingira, gereza hili lina miti ya kutosha. Maeneo yote yamepandwa miti, hali inayopelekea mazingira kuwa mazuri yenye kuvutia. Ni dhahiri gereza hili ambalo msongamano wake uko chini kwa watu takriban 93, huku likiwa na wings mbili kwa maana ya sehemu ya jinsi ya wanaume na sehemu ya jinsi ya wanawake. Uongozi wake ukiongeza kasi ya ubunifu na uadilifu, itakuwa ni kichocheo cha ufanisi na ishara njema katika kumsaidia mkuu wa jeshi. Hayati Nelson Mandela katika enza uhai wake aliwahi kusema, namnukuu, "Like slavery and apartheid, poverty is not natural, it is man-made and it can be overcome and eradicated by the actions of human beings." Mwisho wa kunukuu. Tafsiri yake ni kwamba kama ilivyo kwa utumwa na ubaguzi wa rangi, umaskini sio kitu cha asili bali hutengenezwa na binadamu mwenyewe. Hivyo unaweza kushindwa na kuondolewa kwa vitendo na binadamu huyo huyo. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Hatutumii zana ngumu, ekelea maji.